Haya, sawa sawa. Oh my goodness, wakati mwingine mwema kabisa, wakati wa baraka, wakati wa kukutana naye Mchungaji Boniface Makanda.
Amen.
Popote ulipo, karibu sana, karibu sana, wakati umewadia. Mimi niite Mama Taifa Evah Mwalili, Yesu ni Bwana, na kipindi kinaitwa Biblia Wazi Wazi.
Amen. Amen.
Mchungaji, covenants, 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 maagano.
Naam. Maagano.
Umetufunza sana.
Aha.
Kutokana na comments watu wanaendelea kupata mafunzo.
Naam, naam, naam.
Na leo hii wewe ambao unatutazama, mchungaji atakuwa anatufunza hivi ya kwamba ni vitu gani ambavyo vinatumika wakati ambapo maagano yanafanywa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kumbe hili jambo la maagano liko deep sana. Kumbe liko very deep.
Liko very deep. Lina control hata maisha Mkristo kutoka kwa ulimwengu wa shetani, wa dhambi mpaka kuokoka na kuanza kuishi maisha ya kiroho, bado pia imesimamiwa na kuongozwa na maagano ambayo unaweka. Kukubali kuokoka ni agano unaweka ya kwamba sasa wewe unaachana na ile life ingine uovu, unaanza kufata Mungu.
Ndio. Yes. Uovu.
Kwa hivyo katika maagano pia kuna mambo ambayo yanahusika. Unajua unaweza sema tu kwamba niko katika maagano. Wakati Mungu anasema ako katika maagano, kuna mambo Mungu alikuwa anafanya na Abrahamu.
Ndio.
Unapata wakati mwingine Mungu anamtoa Abrahamu, anampeleka nje, anamwambia tazama, tazama vile ambavyo nyota za angani zilivyo, angalia hapa.
Nyota.
Katika makubaliano ya maagano anachukua, anaambia Abrahamu, ende unitolee mwanao, ende ufanye mambo kama haya. Vile vile katika maagano ambayo tunazungumza juu yake, lazima kuna mambo ambayo lazima tuweze kuyaangalia, kuyazingatia, ambapo inaonyesha maagano ni nini. Maana yasipofanyika, hata kama umefanya maagano si maagano. Kwa mfano, leo hii wacha nitumie mfano wa mtu mwingine, John ni wengi, wacha nitumie mfano mtu kama John ambaye hayuko hapa tumwele.
Ndio.
Na kama wewe ni John unatazama, tunaongea kuhusu John mwingine, sio John wewe.
Si John wewe. Yeah.
Kwa mfano John, unasema kwamba nataka kuwa mganga, nataka kuroga mtu fulani, nataka kuroga hii meza. Wacha nikwambie, hata ukiimba zile nyimbo umesikia waganga wakiimba na ushike vibuyu ufanye exactly vile unaona wachawi wakifanya, hazitafanyika. For you to be able to practice witchcraft, you must be baptized by the spirit of a witch first. You become a witch so that you qualify the things you do as a witch to function or as a wizard. So kama hujabatizwa na hiyo roho ya uchawi,
Haya.
okay, wacha nikwambie hivi, kuishi maisha mazuri ya kutoiba, kutozini, kutopigana, kutochokoza peke yake hauwezi enda mbinguni.
Ndio.
Mpaka vile ambavyo utafika mahali ufanye maagano. Mambo fulani inatakikana ili uende mbinguni. Na ni mambo mangapi? Mawili: uamini na ukiri.
Na ukiri, ndio.
So hata kama unaishi maisha mazuri utasema, ndiposa kuna watu wengi ukiwaambia kuhusu kuokoka wanasema, hey, pastor, mimi sichokozangi watu, mimi huwa sifanyi hivi, sifanyi hivi. Lakini unawapata kwamba watu hawa hawa hawajamkubali Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, hawajakiri na hawajamwamini.
Hawajakiri.
Hivyo basi hata kama unafanya mambo mazuri, hiyo tunaitwa salvation by works. Salvation by works haiokoi mtu, inakuokoa from danger. Salvation by faith saves your life from hell.
Yes.
But salvation by work saves you from danger and from kusumbuana na watu.
By works.
Kwa hivyo haiwezi kwa hivyo vile vile pia kuna mambo lazima yahusike ili ya kwamba maagano yawe ya ukweli. Na kuna mtu anasema, Pastor, haya mambo unafundisha inatoka kwa kitabu gani? Kwa wale ambao wanatupata sasa hivi ni kitabu cha Samueli wa kwanza, sura yake ni ya 18
Hebu tuone kama tunaweza tukasoma hapa.
na mstari mdogo ni wa 3 hadi 5, labda unaweza kutusomea pale.
Mstari wa kifungu cha kwanza.
No, wa 18 mstari wa 3 hadi 5.
Samueli 18. Inasema, Then Jonathan and David made a covenant because he loved him as his own soul.
Yes. Yes. Ehe. He loved him as his own soul.
Own soul, yes. And Jonathan stripped himself of the robe that was upon him and gave it to David, and his garments, even to his sword, and to his bow, and to his girdle. Mstari wa 5, and David went out whithersoever Saul sent him, and behaved himself wisely. And Saul set him over the men of war, and he was accepted in the sight of all the people, and also in the sight of Saul's servants.
Kutokana na hicho kifungo ndio tutaenda mpaka vile tutamalizia somo hili leo. Mambo yote ambayo tunajifunza ina revolve hapo, na utapata mambo haya yote yamefanyika mahali pale. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo linahusika katika covenant making ni verbal,
Kuzungumza, matamshi.
matamshi. Matamshi. Kila tamko ambalo unatoa kama mwana wa Mungu, Biblia inasema utalipia, utajibu kulihusu. Hakujawahi kuwa, hakutawahi kuwa, hakuwezi kukawa agano lolote linafanywa pasipo involvement of spoken words. There must be spoken words. Mungu akaita Abrahamu, akaambia Abrahamu ya kwamba nataka nifanye agano na wewe. Wewe nitakufanya kuwa taifa kubwa, wewe nitakufanya mtu mkuu, wewe nitakufanyia hivi na hivi, wewe utakuwa baba wa mataifa. Sara naye hivyo hivyo. It was because of the spoken words. Mungu anatuambia kwamba sitawaacha, sitawapungukia, sitawaacha kama mayatima. Hata Yesu mwenyewe anasema kwamba sitawaacha. Vile mmeniona nikienda, malaika wanaambia wanafunzi kwamba vile mmemwona akienda, vivyo hivyo ndivyo atakavyorudi. Kwa hivyo there must be involvement of words. You can never make a covenant by keeping quiet.
Yes.
You must be involved in words.
In words.
Just like katika ulimwengu wa sahizi, hamwezi weka degree ama agreement pasipo kusaini mahali. You must sign. Makubaliano tu ya kinywa. Kuna viongozi fulani ambao wanakubaliana tu by verbal, alafu anasema tutafanya hivi na hivi na hivi bila kuandikishana, alafu ikifanyika mmoja anaruka mwingine. So ili that thing to be confirmed, there must be spoken words. That's number one. Number two, commitment.
Yes.
There must be commitment to every covenant you make.
Ndio.
Kila agano, ukiambia watu kwamba, ukiambia Mungu kwamba mimi kuanzia leo nimekuwa mtoto wako, you must show some commitment. What the commitment? You confess. After confessing, what else? You learn to study the word of God. After studying the word of God, you start leading other people to Christ. You also start doing what? Participating in church kingdom service. You start being committed to the kingdom work.
Yani unajituma. Unaanza kujituma, ndio.
Unajituma sasa. Unaanza kufanya vitu tofauti na wale watu wengine. Ulikuwa kama ni kanisani, unataka uingie kanisani uoshe, usafishe, ufanye mambo fulani. There must be some commitment. You cannot make a covenant and you don't commit yourself. If you say you are a husband or you are a man, be a wife, be committed to that thing. Ukisema wewe ni mwanamume, let your commitment prove you are indeed the man of that house.
Kabisa.
There must be commitment. Number three, sharing of or exchange of things. Wacha nikuambie, mama taifa, huwezi kuniambia wewe ni rafiki yangu but you have never shared, you have never given me anything. You are lying.
Very true. Very
You are lying. There must be exchange of things. Katika ndoa, kitu cha kwanza ambacho huanza ni nini? Exchange of vows.
Yes.
Kubadilishana nini? Nadhiri. Mimi ama yale matamko, mimi nakwambia mimi nakupenda, pia unaniambia unanipenda. But haishii pale. Ukitoka mahali pale pia hata mkienda katika, okay, wacha nikuulize, do you know the meaning of kiss, a kiss? Busu.
Okay, huenda nisijue maana ya ndani, lakini najua tu ni
Busu is not just an act of romance. It's not just romantic.
Yes.
Whereby you are exchanging your romance with your wife or your husband. You are expressing your romance. No. Romance is also an exchange. Yale mate, sijaona mtu anabusu mtu alafu ile mate imeingia kwa kinywa chake anasema pu, ilikuwa. Do they do that?
Hapana.
Wanameza. If there is. It's an exchange.
Yes.
So in marriage, kiss, that's why kiss is more intimate than sex.
Wow.
In a relationship, yes. One can have sex with you without loving you. One can never kiss you unless they love you. Kuna wakati tutakuwa tunaongea mambo ya sasa, mambo ya maana mwaka huu tumekuja na mpigo, tunaongea mpaka mambo ya uhusiano, mambo ya familia. Mtu ndiposa wacha nikuulize, watu ambao wanaenda kufanya sex na makahaba, do they love them? Go ask them. Because I've been through this career teaching and training and learning for a very long time. Hakuna mtu hubusu kahaba. Inakuanga unaambiwa ni dakika 5 uko nazo hapa, sawa sawa na pesa zako, maliza uende.
Maliza uende.
It's because kiss is more intimate than even sex. So kiss has to do with exchange. Hii exchange ya mate, exchange ya mdomo, these are covenants. They are covenants. And that's why it's more of intimate than even having sex.
So busu is part of exchange. Sex is exchange, because in sex hakuna mtu ambaye ataniambia kwamba wanaume peke yao ndio wanataka sex ama mwanamke peke yake anataka sex ama I'm doing this just to make. If you give sex to your partner as a way of wewe unataka tu kumfurahisha, you are so stupid and you are into slavery. Anything you are not enjoying, you are being abused. So it must be an exchange, both people, both partners. I enjoy, you enjoy. That's when exchange of these things happen. The same way Yesu Kristo anakupenda, amekupenda for free, amekuokoa for free, haujalipa gharama yoyote. Can you also try to show some appreciation by serving him, by being committed to kingdom service, by serving other, because we serve God by serving people. Can you also be committed to that? When you become committed to the same, it means you in truly you have exchanged things.
Okay. Aha, wow, wonderful. Tumemaliza hapo?
Bado tumebaki na vitu kama labda viwili ambavyo nilikuwa nataka labda nitaviongelea haraka haraka katika kipindi kijacho, ambacho one of it is a sacrifice. There can be no nini without sacrifice. Another one is about blood sharing, of which is sasa tunaingia katika sehemu ya pili tunapoendelea.
Okay, wacha hiyo tuangalie katika kipindi ambacho kinakuja.
Amen.
Mambo mazito kabisa, mambo ambayo yanahusika wakati ambapo tunafanya maagano.
Amen.
Ubarikiwe kabisa, tuonane katika kipindi kijacho.